Wachezaji wakongwe wa timu ya Mwanza Veteran ya jijini Mwanza wakiendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo dhidi ya wakongwe wenzao wa Singida Jumapili kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Wakongwe hawa licha ya kuipongeza Taifa Stars kufuzu na hatimaye kushiriki katika michuano ya AFCON, wanafikiri yapo mabadiliko yanapaswa kufanyika.
Kwa jinsi nilivyoona mimi mashindano yamefanyika, serikali inabidi iwekeze, na mchezo wa mpira ni mchezo wa kuwekeza, inabidi iwekeze ili tupate wachezaji wengi na sisi wanaocheza nje, ili tutakapokuwa tunaita wachezaji wa timu ya taifa kwenye mashindano kama hayo, tunakuwa warau na wachezaji ambao ni wazoefu kidogo.
Maandalizi yanatakiwa yafanyike kwa muda mrefu, watu wapate kambi kwa muda, wakae kambi kwa muda mrefu, tupate friendly mechi nyingi, kwa sababu imeonekana kabisa kwamba mashindano haya ni makubwa kuliko sisi tulivyokuwa tumejiandaa.
Changamoto inayobaki tu ni kwa TFF, kama nilivyosema awali, kuweza kubuni mfumo utakaonyanyua wachezaji wengi ili tuwe na selection ya wachezaji wengi, na tutakapochuja tutakuwa na best players ambao tunaamini hawa watabeba sasa dhamana ya watu milioni 45 ya Watanzania wote katika mashindano ya kimataifa.
Kocha msaidizi wa Mwanza Veteran Ladislaus Mbogo anasema lipo jambo Tanzania imejifunza kwa kushiriki katika michuano hiyo.
Ukiangalia mataifa mengi huwa wanaanza, mnapoanza kwenda uwezo ukafika ukafanya yaliyo mazuri sana. Kwa hiyo tumeenda kujifunza kitu. Kuna kitu tumekiona kama Watanzania, na imani viongozi wa mpira na watu wote wanaohusika na mpira nchi hii, kuna kitu wamekiona na wengi wamejifunza. Katika nchi ukizungumzia mpira kwa Afrika, unaweza ukasema kuna nchi kama tatu ndio nchi zenye vipaji. Utasema Kongo, utasema Ghana, itafuata Tanzania. Kwa hiyo mimi na imani tuliteleza huko nyuma, lakini naona inaenda inajirekebishika, ndio maana leo tumerudi kule na imani itaendelea kwenda. Tutakapokwenda wakati mwingine tutafanya vizuri kuliko sasa.
Tanzania iliyopangwa kundi C imemaliza michezo yake mitatu kwa kutoambulia pointi, huku wavu wake ukitikiswa mara 8 na kufunga mabao mawili, ambapo Burundi ndio nchi pekee ambayo mbali na kupoteza michezo yote mitatu pia haikuambulia hata bao moja. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.